BRELA kama wakala wa serikali ambayo tunadili na urasimishaji wa biashara, tuna majukumu sita ya msingi ambayo haya majukumu hayo yanatokana na sheria sita za msingi ambazo sisi tunazisimamia kama wakala. Kwanza tunasajili makampuni chini ya sheria ya makampuni, tunasajili majina ya biashara chini ya sheria ya usajili wa majina ya biashara, tunatoa hataza chini ya sheria ya hataza inaitwa patent, tunasajili alama na huduma, trade and service marks. Pia tunatoa leseni za viwanda kundi A. Hizi ni tofauti na zile kundi B ambazo zinatolewa na halmashauri. Leseni za kundi A za biashara ni zile zenye sura ya kitaifa, kimataifa na zinazosimamiwa na sera maalum. Lakini pia BRELA tunasajili viwanda kwa maana ya kuvipatia leseni ya viwanda kwa viwanda vikubwa na kuwapa cheti cha usajili kwa viwanda vidogo. BRELA toka mwaka 2018 tulianza mageuzi ya kwenda kidijitali. Kwa maana tulianza usajili wa kufanya usajili urasimishaji wa biashara kwa njia ya online kidijitali. Sasa toka mwaka 2018 tumekuwa tuna mikakati mbalimbali ya kuwafikia wadau wetu, kuwapa elimu ya usajili, urasimishaji wa biashara, viwanda vyao pamoja na kusajili alama za biashara na huduma, kusajili patent, hataza kwa lugha ya Kiswahili, na kusajili makampuni ili wawe rasmi na waweze kucompete kitaifa na kimataifa. Mikakati yetu kwa siku zijazo, sisi tumejipanga kwa kutoa elimu, kwa kushiriki maonyesho kama haya, kwa kuendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara ili kukutana na wadau wetu na kuendelea kuwapa elimu za urasimishaji wa biashara zao. Gharama za kujisajili kwetu ni gharama rafiki sana. Kwa mfano, kwa viwanda vidogo ili virasimishwe, vyenye mtaji wa kuanzia shilingi 0 mpaka milioni 100, gharama zake tumezigawa katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni wanaosajili viwanda kwa shilingi 10,000, tunapatisha usajili kwa shilingi 10,000, mtaji wao ni shilingi 0 mpaka milioni 5. Kundi la pili ni kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10 ambao gharama yake ni shilingi 50,000. Na milioni 10 mpaka milioni 50 tutasajili kwa shilingi 100,000, ambao wao mtaji wao ni kuanzia milioni 10 mpaka milioni 50. Na kundi la nne ni kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100, wasizidi milioni 100, wao tunawasajili kwa shilingi 500,000. Hivyo ni kwa viwanda vidogo, na hao tunawapa certificate of registration, cheti cha usajili wa kiwanda kwa viwanda vidogo. Lakini kwa viwanda vikubwa na vya kati tunawasajili kwa shilingi 800,000. Tunawasajili kwa shilingi 800,000 kwa kuanzia milioni 101 na kuendelea. Gharama yake ya usajili ni shilingi milioni 8. Mimi na wasi wadau waendelee kufika kwenye maonyesho haya ili tuweze kuwapa huduma za hapo kwa hapo. Yaani wakija hapa tutasaidia kusajili makampuni, tutasajili majina ya biashara, tutawapa leseni za biashara kundi A kwa wanaotaka kupata leseni za biashara, na pia tutasajili viwanda. Tunatoa huduma hiyo hapa hapa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mtu ambaye una biashara na hujajisajili ni vizuri ukaja BRELA ukasajili. Utaratibu ni mwepesi zaidi, watakuelewesha kama ambavyo mimi nimeeleweshwa. Unaweza kufanya mwenyewe sehemu yoyote ile. Ukishakuwa umepata elimu, ni swala jepesi sana kujisajili, swala jepesi kufanya return, na inasaidia kwenye kutunza taarifa za kampuni yako. Huduma zao ni nzuri na zimeboreshwa tofauti na pale awali, sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya tunasema nini, ni kama analog manual, lakini sasa hivi tunatumia mfumo ule wanaita ORS. Kwa hiyo kupitia mfumo wa ORS naona mambo yamekuwa rahisi, naweza nikafanya mwenyewe hata nikiwa nyumbani, sina haja ya kuanza kutembea na hizo makaratasi makaratasi. Nafanya popote, hata nikiwa ofisini naweza nikafanya nikajaza na nikapata kama ni certificate au kama nataka kufanya update nafanya popote pale bila hata kwenda kuzunguka kwenda BRELA. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo naziona zipo.